Na mtazamaji, karibu. Tunaendelea na vidokezo kwa hivi sasa na tunakwenda katika swala ambalo pia tumelipa kipaumbele ambalo litakuwa linatuanzia mada yetu ya leo, ambapo baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu wanaandamana kupinga mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu. Hii ni licha ya baadhi yao kusitisha maandamano baada ya Wizara ya Elimu kuahidi kutatua utata uliopo. Wizara hiyo imeunda kamati mbili zinazohusisha viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu ili kutathmini hali na kutoa mapendekezo ya kuimarisha mfumo huu. John Wanyama tuungana naye hivi sasa moja kwa moja ili atueleze kinachoendelea upande alipo kwa sasa. John Wanyama. Na John Wanyama, kama unanipata vizuri, nifahamishe kukoje maeneo ya Eldoret kwa sasa?
Hili la Eldoret tuko hapa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi tayari wameanza mgomo wao, wanasema kwamba hawataruhusu serikali kamwe kutumia mfumo ambao wanatumia wa pengine walipia karo wakiwa vyuoni, na wako hapa. Hebu tusikie wana yapi ya kusema. Ndugu yangu, unaitwa nani? Pengine nitakushikia microphone.
Okay.
Unaitwa nani? Mbona leo mnaandamana?
Naitwa Juma David, mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi University na pia mimi nasomea udaktari hapa katika Moi University, na mimi ndio president ambaye amesimama kwa sababu kuna yule ambaye ameketi. Sasa tuko hapa tunafanya the grand mother of all demonstrations against the punitive and oppressive new funding model that ina seek ku bring inequality in education. Sisi tunajua kwamba education is an equalizer between wale students ambao wako poor na wale students ambao wako rich. But hapa Kenya tunajua 99% of the students are poor. Sasa si tunauliza ni kwa nini tutaweza kudiscriminate aje poor comrades from poor comrades? Comrades power! Power! Tutaweza kudiscriminate aje poor comrades walipe chache na poor comrades walipe more doing the same cause? Sasa sisi tumesema tuwezi kubali, we are not going to allow, we will not allow and we cannot allow. Majority of the comrades are poor. Comrades hapa inabidi wafanye fundraising ndo waweze kulipa fee. Comrades wengine wanatoka villages and slums ambapo mahali ambapo ni hohe hahe, hata hiyo hohe hakuna, ni hahe peke yake imebaki. So hatuwezi kubali, tunakataa, tunasema tuna reject, tuna object na tuna inject hiyo new funding model. Tunataka hizo bands zikuwe disbanded. Comrades power.
Naam, dadangu njoo hapa. Unaitwa nani kwa majina? Mnaandamana nini leo?
So my name is Grace Wanjiru. I'm a first year and I'm here to reject this NFM. We are here, all of us, because we know we are being oppressed. You guys, you said that you are coming to the government to help us. Our president, you said that you are coming here to help the Mama Mboga, you're coming here to help the Boda Boda guys. And what are you doing to us? You're oppressing us and you are here to reject. Comrade Power! We are here to reject and we will not tire till our cries are heard. Thank you.
Naam, ndugu yangu, kwa majina.
Yes, my name is Ian Limo. I'm a medical student, and there are some two things that I must say. That education should be part of the basic right of human beings. The current president is a beneficiary of free education, beneficiary of free primary education, beneficiary of free secondary education. At this time, at moment, we should not be talking of a punitive finance bill, finance model. We should be talking about free university education. Comrades, power! Comrades, power! And we want to say this, that we will not stop here. We will reject this new finance model every day, everywhere, in every corner that will be. Comrades, power! Comrades, power! And I want to leave you with one wisdom, that no matter how bad a man is, he can always serve as a good example of a bad man. Mr. President, do not be a good example of a bad man. Comrades, power! Power!
Haya.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa Luke Maboke Manoa. I am a student leader here. And Comrade Power, Comrade Tibim, what I want to tell President William Ruto, you are a beneficiary of the free primary and secondary school education. Ulikuwa unapokea HELB ya kulipa fees 40,000. Na hata hatujui ulisoma wapi hiyo doctorate. So this is what we are saying. We are willing to sustain this demonstration for as long as necessary until NFM must fall. NFM must fall. Comrade Power, Comrade Tibim, Comrade Ria.
That NFM, that new funding model, it is brutal, it is cruel, it is uncalled for, and we will not allow it to stand. We will not allow. We must not allow. We must not allow greedy politicians, corrupt politicians, to take away our future.
Greedy politicians, corrupt politicians Sema Ruto.
Ruto must fall.
Ruto must fall.
Ruto must go.
Ruto must go.
Ruto must go.
Ruto must go.
We will not allow.
We will not allow.
We will not allow.
We will not allow.
NFM.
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 Must fall.
Must fall.
Must fall.
Must fall.
Must fall.
Must fall.
Comrades power! Power! Comrades power!
Naam, naarifiwa kwamba hatuna muda. Vile umeweza kusikia Rashid hapa, wanafunzi vile wanasema kwamba wao wamekadhabishwa sana na pengine mfumo ule ambao serikali imeweka ya kuwalipia karo. Wanasema kwamba ni nini kilichofanyika wakati ule walipokuwa wakilipiwa karo wakati ule, na ni nini sasa kinabadilika. Wao wanataka mfumo wa zamani urejelewe na hawataki wa sasa. Kutoka hapa wanasema kwamba wanaelekea jijini Eldoret kufanya maandamano hadi pale serikali itakaposikia kilio chao. Tutakuja kwenu kuwapasha zaidi ni yapi ambayo yatakuwa yanafanyika katika jiji hili.
Na bila shaka umeweza kusikia wanafunzi pale wakizungumza kwa hisia na wakimaanisha wanachosema kwamba wanaandamana kupinga mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu. Kumbuka wanahabari wetu wako sehemu tofauti tofauti na hata wao watakuwa wanatujuza mengi kuhusiana na kinachoendelea katika vyuo vingine vikuu hapa nchini Kenya. Lakini kabla tuelekee huko ni